Mkongojo.
Vaa viatu, vaa viatu.
Mpaka akitaka kunywa ndo mpaka aje mtu ndo unaamka.
Na pia mswaki.
Eh?
Karibu tupige mswaki. Watu wa zamani.
Twende.
Oya, pati.
Hivi Hivi ami karne wanaotumia mswaki ulikuwa ushazaliwa?
Haya, kapai. Bado. Lakini mimi ndo nautumia hapa kwa mara kwanza.
Hata mbegu zake zikutengenezwa.
Sifa ya huo mswaki ni nini?
Hii sifa haitoi harufu kwenye meno na kwenye kinywa.
Haitoi harufu.
Kichwa.
Yaani haitoaje harufu?
Haitoi harufu kwenye meno na kichwa. Wewe kwenye kichwa.
Kinywa hakitoi harufu ukitumia mswaki huu.
Kichwa.
Ukitumia mswaki huu kinywa hakitoi harufu. Meno yanakuwa safi, yanakuwa imara kabisa.
Hakitoi harufu.
Kwa miswaki hapa
Kwa nawashauri watu watumie mswaki wa aina hii.
Huu mti gani? Si mwarobaini huo.
Kwa sababu huu mti ni dawa kubwa.
Huu si mwarobaini huu.
Faida ya pili ya kutumia mswaki.
Meno yanatakata.
Ni kujichoma fizi tu.
Meno yanatakata.
Yanatakata vizuri kabisa.
Na wale ambao meno yao yamechongoka, alisema yamechongoka au yameliwa yale. Inasaidia nini?
Watumie huu, watafute kidogo mkubwa mkubwa hivi. Wakiwa wana nini, kwanza unatoa taka nyingi sana na unaua wadudu.
Na wadudu.
Nimezaliwa zama za chuma.
Zama za chuma. Kwa karne ngapi?
Hivi kwa karne ngapi zama za chuma? Mimi ni zama za mawe za zamani sana.
Wewe hujazaliwa kabisa.
Ame.
Naam.
Ukiambiwa umuongelee Ngushi ni mtu wa namna gani?
Ni muongo. Ni muongo hatari. Alafu ni mbishani.
Ngushi ya kweli hayo?
Sio kweli. Mimi sio muongo afu mimi sio mbishani. Mimi napenda kuongea, mimi napenda kuongea ukweli.
Toka hapa ukweli wapi? Hakuna ukweli wote unaojua.
Mimi sio mbishani, mimi sio muongo.
Wachezaji takriban wawili wanasema wewe ni mbishi na ni muongo.
Huyu hata kama kitu akilia na
Buda.